Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo wote dunia nzima. Asalamu alaikum kwa Waislamu wote pia dunia nzima. Nimekuja ili tuendelee kwa vipindi vyetu ama kwa kuchangia kuhusu mambo fulani fulani ambayo yanapitika katika jamii. Leo nimependelea tuongee kuhusu wamama na wababa wanaokana watoto. Tuanzie kwanza kwa wamama. Kuna madhara makubwa sana kwa kukana watoto. Wamama huwa wanakana je watoto? Wamama wanakana watoto kipindi kile umezaa kwenu, umezaa ungali kwenu, baada ya kuzaa mwisho wa siku ukapata mchumba, mchumba akahitaji kukuoa, lakini ukamficha kwamba uko na mtoto. Unajifanya kabisa kabisa hujazaa. Unajikuta kwamba kama uko na mtoto pale, mtoto anakuita dada ama anakuita mama mdogo ama anakuita shangazi. Basi ukishafanya hivyo, unaenda kweli unaolewa, unakuwa labda na amani kwenye ndoa yako, aidha hakuna, kufuatana tu na maisha ambayo utakuta pale kwenye safari ya ndoa, lakini bado una kizuizi kikubwa ambacho umejiwekea pale kati. Basi moja kwa moja tuende kuangalia madhara ambayo yapo katika kuficha watoto. Labda kweli huyo mme hakujua kama una mtoto. Unakuta mume mwenyewe ni hajatulia kabisa. Mtoto wako akikua kama alikuwa wa kike, unakuja jikuta ule mwanaume anaanza kumchumbia ule mtoto. Mtoto labda na yeye mwenyewe hajui kama uwe ndo mamake. Aidha wewe mwenyewe hata kama anajua, lakini anahofia kusema kwamba wewe ni mama yake. Sababu gani? Umeshaga mkanya ama kweli hajui. Unakuja jikuta mtoto anakubali kutembea na baba yake. Yule ni babake sababu ni mume wako na labda mmeshazaa hata watoto. Na hata kama mjazaa lakini ni mume wako. Basi yule ni baba yake. Unajikuta kwamba mtoto anaenda kutana na baba yake. Aidha ule mama, ule mtoto hata kama hakukubaliana na baba, lakini unajikuta kwamba amebakwa. Anabakwa na nani? Na baba. Kosa ni ya nani? Ni ya mtoto ama ni ya mume ama ni ya we mama? Kosa ni yako mama. Na pia kama hakubakwa tu, unakuja jikuta yule mtoto kamwe ndugu zake hawatamthamini kama dada, bali watamuona kama mama mdogo ama watamuona kama sijui mtoto wa shangazi, sijui binamu, sijui nani, wakati ni dada yao kabisa. Mwisho wa siku labda maisha yakisha, Mungu akishasema eti mwisho wako wa uhai ni huu, unaondoka vile, basi mtoto anakuja pata shida sana ya kusema kwamba ameishi na ndugu zake, kwa sababu watasema yule ni mama mdogo, yule ni nani, mama angetuambiaga kwamba huyu ni dada yetu. Inakuja kujikuta kwamba mtoto ananyanyasika kwa kila njia. Zaidi zaidi ni hiyo ya mme. Sababu gani? Ama hata siwe mume, unaweza kuta umemzaaga kule, ukishamzaa kule anaenda kutanana tena na mtoto wako, labda umemzaaga ukamtupaga kule, mkahama fasi. Mlivyohama fasi ukazaa mtoto wa kiume, ukishazaa mtoto wa kiume, mwisho wa siku vile watakuwa na unakuta labda wameoana kaka na dada. Yote ni kosa ya wewe mama kuficha mtoto. Wanasemaga kwamba ukipenda kibombobombo penda na rangi yake, samahani, penda na rangi yake. Sasa unakuja jikuta kama kweli umempenda ule mwanaume na yeye anakupenda, mwambie mimi kwa ujana wangu nimetembea hivi na hivi, nikazaa mtoto, ndo hivyo niko naye, jina lake ni hili ama ndo huyu. Ile inatosha. Kama alikuwa anakupenda kweli, hawezi akakukataa kisa uko na mtoto. Hawezi akakuacha eti kisa uko na watoto hata wakiwa watano. Kuwa mkweli, sema mimi nina watoto ama mimi nina mtoto. Yani mwekee ule mtoto mazingira mazuri ya kesho, maana hakuna ajuaye kesho, hakuna hata mtu mmoja ajuaye kesho. Jamani, wa mama wa dada ambao hawajaolewa na mumesha zaa, tafadhali sana kuwa mkweli kwa kusema kwa ajili ya mtoto wako. Faida ambayo iko pale ni kwa ajili ya mtoto wako tu na wewe mwenyewe binafsi.
Pale ambako utamwambia kwamba una mtoto na akakuoa kweli, atachukulia umakini sana kwa ule mtoto, sababu ni wa kwake, atampenda na atamjali. Hiyo ni faida kwanza kubwa kwake, kwa mtoto. Na kwako pia faida ambayo iko pale ni uko huru ndani ya nyumba yako, uko huru kwa mke wako, kwa mume wako na hata mbele za Mungu. Kwa sababu ukishaficha mawazo yako tu, siku atagundua, siku atagundua, na kweli mwisho akigundua atapoteza ule uaminifu, ataona ni kwa nini umenificha, labda haiko ili tu ndo umenificha, kumbe labda ni lile tu. Kwa hiyo faida ipo, faida ipo kumwekea mazingira mazuri mtoto na pia we mwenyewe kujipa amani moyoni na kwenye ndoa yako. Turudi kwa wakaka ama wababa ambao wako na kana watoto. Unakuta unampa mtoto mwanamke mimba, ukishampa mimba vile unakaa na ile mimba. Ukishakaa na ile mimba, kesho mtoto anazaliwa, labda amezaliwa hali ilikuwa duni sana, ule mama anateseka, mama anahangaika, mtoto anakuwa hamjui baba, na hata kama anamjua, anamjua kwa kusikia tu. Hivyo nadhani kama ule mtoto atakupenda, kama hawezi akakupenda. Na kama nilivyokuambia, hakuna anayejua maisha ya kesho. Hauwezi jua ule mtoto atakuwa nani kesho kwa maisha ya baadaye. Anaweza kesho akakusaidia bila hata kujua kwamba ni baba yake. Siku ya mwisho sasa, siku ni siku utakuja gundua kwamba huyu ni mtoto wako, umeshagundua ni wa kwako na amesha kusaidia labda pale ambapo haungejitoa. Unakuja jikuta aibu inatokea kwako na kwa familia pia. Makaka wengi sana munakaa na watoto. Kama humtaki ule mke, labda umempa mimba kwa bahati mbaya ya ujana kama vile mnavyodai, lakini kubali mimba. Mwanamke akishakwambia hii ni mimba yako, maana yake kweli ni mimba yako. Siku zote mwanamke, binti hawezi akasahau aliyempa mimba. Jitahidi sana kaka yangu ama babangu, kubali mimba, kwa sababu mtoto anapoondoka, mtoto anapozaliwa bila maana uhusiano wa baba na mama, haina raha yoyote, na kesho madhara makubwa yako mbele. Tuko tunayaona hata kwa wengi, mkiangalia unakuta mtoto hakupendi wala hahitaji hata kufahamu wewe ni nani kwake. Unakuja jikuta labda yule mume ambaye ameoa mama yake ndo anapewa thamani kubwa, anapewa nafasi kubwa sana kwenye maisha kama mzazi. Na yote iko inafilisi watoto wengi akili, hisia, yani kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, pia dada zangu, hiki tunachokiongelea saa hizi tukifanyie kazi, maana ni cha muhimu. Tupende watoto wetu, tuwaheshimishe, sababu wakati hatukuwatangaza kwamba ni wa kwetu, tuliwaficha ficha, watoto wanazidi pata matatizo hapa na pale. Kila kukicha ni tatizo, kila kukicha ni tatizo. Kuna ambaye atajiita yeye ni yatima, hana mama, kumbe iko na mama, na mama anafahamu hilo, mama analiona hilo, lakini linamuishia moyoni. Na mbaya zaidi ni hiyo, unajikuta ametembea na mzazi mwenzako, ametembea na baba yake mlezi, ametembea na baba yake mlishi, ametembea, yani unakuta kwamba mtoto anaenda kupata matatizo makubwa baadaye, na lawama kuliko aende kwa mama aliyelikosea, huwa lawama inaenda kwa mtoto, wakati ni kitu ambacho kamwe hakifai. Basi nawapenda sana ndugu zangu, na pia nawashukuru kwa kuendelea kuniunga mkono, kwa kuendelea kujiunga kwenye akaunti yangu, kwa kuendelea kulike na kucomment. Comment zenu ni za muhimu sana na zihitaji sana, maana zitanisaidia kuendelea. Pia bila nyinyi siwezi nikaendelea. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Nashukuru zaidi maana mko mnaendelea kunijali na kunipenda. Basi nipendeni hivyo mimi mwanenu, bila nyinyi mimi si kitu, bila nyinyi siwezi nikasonga mbele. Na yoyote namshukuru pia Mungu anayenifikisha muda kama huu, ambaye anasababisha napumua, naongea ili mnione. Pia anayesababisha zaidi niingie, labda mnione kwenye TV ama popote pale, kwenye simu popote pale, naye ni Junior Musa. Pia namshukuru, ndiye yuko nyuma ya kamera na kuedit kila kitu. Basi namshukuru naye pia. Kwa wote wanaonisikiliza na wanaoniona, tuungane mkono, maana familia yetu ya kesho hatuifahamu itakuwaje. Basi tuendelee kuelewana na kujaliana, kupendana, tuzidi kupendana sote na tuendeleshe maisha yetu. Basi nawaombeni mzidi kuniunga mkono, na pale nitakapokosea tafadhalini sana Msisahau kuniambia na nitashukuru. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Bye.